Sharaim Tours inakutangazia ziara ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki. Ni kwa siku 15, Novemba 12 hadi 25 mwaka 2018 kwa dola 2950 tu. Ziara hii ya kibiblia itaongozwa na Mchungaji Florian Josephat Katunzi pamoja na Mwalimu Aurelian Gonyani. Kwa dola 2950 tu. Gharama hizo zitahusisha visa ya Uturuki, Misri na Israel, malazi kwenye hoteli ya kuanzia nyota 3 hadi 5, chakula, tiketi ya ndege, usafiri wa ndani na malipo ya maeneo ya kibiblia. Unaweza ukalipa kidogo kidogo kupitia benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Sharaim Tours, namba 00250325990400. Usikose ziara hii ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki kwa dola 2950 tu, mwezi wa 11 kwa siku 15.
Our Father, all of heaven rolls your name.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo Mtoni Mtongani, karibu na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada za maombi na maombezi. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi na saa 5 hadi saa 9 kamili za mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kwa jina la Yesu Kristo wataponywa. Kumbuka, kanisa la EAGT City Center lipo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Nyote mwakaribishwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika. Yale maji mazuri yanayopendwa sana na kujizolea sifa nyingi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na ubora na ladha yake nzuri isiyo na kifani. Maji ya Udzungwa, tone la Afrika. Sasa tunakuja kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya maeneo ya kanda ya kati ambayo tulikuwa hatujayafikia. Magari ya Udzungwa yatapita katika maeneo hayo tayari kwa kusambaza maji mazuri ya Udzungwa kwa bei nafuu sana. Ndugu mkazi na mfanyabiashara wa Igunga, Nzega, Tabora, Shinyanga, Kahama, Misungwi, Mwanza na maeneo yote ya jirani, tafadhali kaa tayari.
Udzungwa Drinking Water ni maji bora na yanayopendwa sana kutoka safu za milima ya Udzungwa. Yanapatikana kwa ujazo wa mililita 500, mililita 1000 na mililita 1500. Yamekidhi vigezo vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Ni zawadi toka kwa Mungu. Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.
Kwa hiyo twende sasa andiko letu la utangulizi, kitabu cha Kutoka sura ile ya 35, Kutoka 35 kuanzia mstari wa 30 hadi wa 35. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na ustadi wa kila aina, na kufumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vitu vya kutiria na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu wa kila aina. Naye amemtia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana ya Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya wenye kuchora mawe na kazi ya werevu, na wenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na rangi za zambarau nyekundu na kitani nzuri, mwenye kufuma nguo Na hawa wafanyao kazi yote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma katika maandiko matakatifu, Biblia inaeleza Bwana akamwambia Musa, angalia, angalia, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili. Nani? Bezaleli. Kwa hapa tunaona mtu anatajwa. Huyu mtu anaitwa Bezaleli. Inawezekana kabisa Bezaleli wa leo ni wewe. Na kwa sababu ni wewe, maombi yangu kwenye ibada hii, Bwana akujaze roho ya hekima na akili iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa nimeandika nikasema, mwanafunzi wa ngazi yoyote sharti umche Mungu, maana yeye ndiye chanzo cha maarifa yako. Katika maisha yako ya ngazi yoyote ya kielimu, fahamu peke yako huwezi kushinda bila msaada wa Mungu aliye hai. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Kwa hiyo mambo yoyote unayoyaona ulimwenguni yana chanzo chake. Hata wanaofeli wana chanzo chao, hata wanaofaulu wana chanzo chao. Sisi jioni ya leo tumechagua fungu la kufaulu, ndio maana tuko mahali hapa ili Mungu wa msaada apate kutusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi vifanyike. Jioni ya leo tumekutana hapa, kabla hamjaendelea na masomo yenu, kabla hamjaendelea na elimu zenu, Bwana anasema nataka dua, nataka sala, nataka maombezi vifanyike. Na jioni ya leo nitakuombea dua, nitakuwekea sala, nitakuwekea na maombezi. Kufaulu lazima ufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Maana ya maombezi au maombi ni nini? Maombi ni uwezesho wa kimungu hapatiwao mtu ili awe na uwezo wa kutenda jambo fulani zaidi ya uwezo wa kawaida. Narudia tena nisikilize vizuri. Maombi ama maombezi ninayokwenda kufanyia leo, maana yake ninakwenda kuweka uwezesho wa kimungu ambao utawekwa juu yako ili uweze kutenda jambo fulani katika elimu yako zaidi ya kawaida yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo tunapoomba ama kuombewa, maana yake tunajikabidhisha kwa Mungu aliye hai ili atupe uwezo na nguvu na ustawi katika elimu, maana peke yetu pasipo msaada wa Mungu sisi hatuwezi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo basi kila mmoja anawajibika kuhakikisha kwamba anaomba na kuombewa siku ya leo kwa ajili ya elimu yake. Narudia tena, kila mmoja ahakikishe anaomba mwenyewe na ahakikishe anaombewa leo ili Bwana aifanikishe elimu yake. Sema amina kwa jina Yesu. Ni ukweli usiopingika. Watu wa Mungu katika Biblia Wale waliofanikiwa ni wale waliomtegemea Mungu kwenye maisha yao, pamoja na uwezo waliokuwa nao, pamoja na akili walizokuwa nazo. Tunasoma watu mbalimbali, pamoja na mambo yote waliokuwa wanayajua, walianza kwa maombi, wakadumu katika maombi, wakamalizia katika maombi, na siku zote Bwana alikuwa pamoja nao. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Tunaona Ezra 8:21 hadi 23. Ezra akiwa na mali, akiwa na askari, akiwa na vijana, kabla hajarudi kwenda kujenga hekalu Yerusalemu, anasema ndipo nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali yetu. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari wapanda farasi kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapa tunamuona Ezra wakati wanaanza safari yao, kama ambavyo wewe una safari ya elimu, kama ambavyo wewe una safari ya biashara, kama ambavyo wewe una safari ya kikazi. Elimu ni sawa sawa na mfanyabiashara. Kwa mwanafunzi anayesoma, safari yako ya elimu usiende kichwa kichwa, anza na Mungu, dumu na Mungu, maliza na Mungu, hakika atakufanikisha. Ninarudia sentensi, nataka watu wote waseme amen yenye maana. Anza na Mungu, dumu na Mungu, maliza na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa waliona haya kutegemea akili zao, kutegemea mikono yao. Walisema elimu yetu ama ndoa zetu ama maisha yetu yana adui njiani. Na leo nitakapokwenda kuomba, wako watu mna maadui wa elimu zenu ambao wanasumbua elimu zenu. Inawezekana kuna vizuizi vya kiroho na kimwili. Leo nataka nikutangazie, waliosimama njiani wanakwenda kung'olewa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina ya uhakika. Ninarudia Kiswahili ili uelewe. Wako ambao mmezuiwa njiani, kila ukijaribu kwenda kielimu unakutana na vikwazo. Nataka nikueleze, Bwana muondoa vikwazo yuko mahali hapa, naye sio mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ataondoa vikwazo juu ya elimu yako, hata kama kuna watu walishasema wewe hautaendelea. Nataka nikutie moyo, safari yako naiona, lazima uendelee, lazima uvuke, na hatima elimu yako utafika kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema nikaamuru watu kufunga ili wajinyenyekeze kwa Mungu. Maana yake maisha ya mwanafunzi, maisha ya mtu wa Mungu lazima yawe na unyenyekevu wa kimaombi. Kuna watu wanakwenda kichwa kichwa. Biblia inasema Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa vibuyu, hawa hirizi, hawa mizimu. Hawa wanafunzi unaosoma nao usije ukafikiria wote ni weupe kama wewe. Wako ambao wamekuja na ilizi zao ziwasaidie kwenye elimu. Wako ambao wamekuja na majini yao yawasaidie kwenye elimu. Wako ambao wamekuja na makafara yao yawasaidie kwenye elimu. Na we mtu wa Mungu, hatuendi kichwa kichwa, sisi tunakwenda na jina la Bwana. Wakati wengine wanainua ilizi, sisi tunaliinua jina la Yesu. Iwe asubuhi inua, iwe mchana inua, utamuona Bwana kila hatua unayokwenda. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako wanaotegemea ndumba, sisi tunalitegemea jina la Bwana. Nami nasema kwa jina la Bwana, dada ufaulu. Kwa jina la Bwana, kaka ufanikiwe katika elimu yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Sema amina yenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Shangilia Bwana kwa makofi ya kueleweka. Haleluya, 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 haleluya. Bado kuna watu hawajachangamka. Nasema haleluya, haleluya. Wangapi wanaamini kwamba leo wanakwenda kuvuka? Bwana akikuvusha hakuna atakaye kushusha. Punga mkono wako juu, sema leo ninavuka. Leo ninavuka. Feri ya bye bye. Wachawi bye bye. Walionishikilia bye bye. Kwa jina la Yesu navuka. Punga mkono wako juu kabisa, unakwenda kuvuka, hakuna atakaye kushikilia. Watake wasitake, mbingu imeshataka. Na asubuhi ya leo naona mbingu imefunguka kwa ajili yako dada, naona mbingu imefunguka kwa ajili ya elimu yako, hakuna atakaye kuzuia. Biblia inasema waziwazi, tunaona mtu mmoja kwenye maandiko matakatifu anaitwa Suleiman. Kurasa wa pili kwenye kitabu chako tunamwona mfalme Suleimani anaomba hekima. Bwana alimpa nafasi ya kuongoza wana wa Israeli, lakini Suleimani, Biblia inasema akaomba Bwana ampe akili ya kimungu. Ipo akili ya kawaida, lakini kuna akili ya kimungu. Maisha yetu sharti tuyajenge katika msingi imara wa kumtegemea Mungu. Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa hukuniomba vitu vingine, umeniomba akili, sasa nimekupa na utajiri pia. Sema amina kwa jina la Yesu. Nami nataka Bwana akupe akili na akupe utajiri kwenye maisha yako yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima mtu wa Mungu mtegemee Mungu. Zaburi 127 ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure. We mwanafunzi, lazima usome na Bwana ili aijenge akili yako hatua kwa hatua. Bwana asipoijenga, asipoulinda mji, wale waulindao wakesha bure. Maana yake hapa ongelei miji ya majengo, hapa ongelei habari za ulinzi wa nyumba. Hapa Bwana anaongelea habari za maisha ya mtu. Wako ambao wanamtegemea Bwana, lazima Bwana walinde. Wako ambao wanautegemea mkono wa Mungu, lazima mkono wa Mungu uwainue. Nami nakuombea jioni ya leo, Bwana ainue elimu yako, Bwana alinde maisha yako, ufanikiwe wewe na watoto wako, ufanikiwe kwenye elimu yako siku zote. Bwana akufungulie mlango na malango. Isaya 22:22 kurasa wa 5. Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwake. Maana yake huyu Daudi alipewa ufunguo. Anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Nami jioni ya leo niko mahali hapa, ninao ufunguo wa elimu yako. Nitakachokifungua lazima kifunguliwe, nitakachokifunga lazima kifungwe kwa jina la Yesu. Na sasa nafungulia ufaulu katika elimu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Na sasa nafunga maroho yote yanayokusumbua kwenye elimu yako, yanayoleta feria, hayatakuwa juu yako. Utayaona tena kwa jina la Yesu. Utayaona tena kwa jina la Yesu. Utayaona tena kwa jina la Yesu. Yuko mtu alifungwa wakasema hautasoma. Leo nimekufungulia elimu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hawe baba yako, hawe bibi yako, alisema hautasoma bali utakuwa mganga. Mimi nasoma, nasema utasoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Elimu yako naifungua na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninalotaka uelewe jioni ya leo, hatuko hapa kupoteza muda, hapa tupo kwa habari ya kufungua. Wako ambao mmekuja mmefungwa na leo mtafunguliwa. Habari ndiyo hiyo. Sema amina kwa jina la Yesu.
Waliofungwa wasiendelee mpaka chuo kikuu, watakwenda mpaka chuo kikuu, na walio chuo kikuu watakwenda mpaka vyuo na vyuo, kwa sababu akili ya kimungu inakwenda kuwekwa juu yako. Hautategemea vibuyu, hautategemea migodi, hautategemea vigoda, bali Bwana ameiweka akili ndani mwako kama alivyoweka kwa Bezaleli. Nami ninaamini unakwenda kufunguliwa tangu sasa. Akasema na ufunguo nimeweka begani mwake. Nami jioni ya leo niko mahali hapa dada, niko mahali hapa mama, ondoa wasiwasi, niliye naye ni mkuu, anakwenda kufungua elimu yako binti, elimu yako kijana. Hata kama watu wamesema, acha waseme, leo watalala usingizi wakati wewe unasonga mbele. Biblia inasema inuka mwanangu, nami leo nakwenda kuinua tena. Amos 9:11, Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Inawezekana uliwahi kufeli, inawezekana akili yako haijakaa sawa sawa. Natangaza jioni ya leo, Bwana anasema nitainua tena, nami nainua tena akili yako, masomo yako, professional yako, afya yako, kazi yako iinuke. Anayetaka kuinuka aseme amina kwa jina la Yesu. Na Baba anasema nitakujenga kama siku za kale, wako waliokukamata kamata wakakubomoa bomoa. Nataka nikueleze, ninamuona mwanafunzi mmoja, kila ukienda shule umekuwa mtu wa kuumwa, umekuwa mtu wa kuumwa. Natangaza leo, waliosema ulale kitandani wanakwenda kulala wao, wakati wewe unainuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walikuweka nyuma nyuma, sasa unakwenda mbele. Nisikilize mtu wa Mungu, ninaona funguo za Bwana ziko mikononi mwangu, naye amenipa mamlaka, amenipa mamlaka, amenipa mamlaka. Nami ninayo mamlaka juu ya elimu yako, nami ninayo mamlaka juu ya afya yako, nami ninayo mamlaka juu ya maisha yako. Hata kama umelogwa, aliyekuloga leo anakwenda kupigwa na uchawi wake. Nitapiga wachawi, nitapiga uganga wao, nitapiga uganga wao, nitapiga mizimu yao. Haitakaa juu yako, haitakaa juu yako, haitakaa juu yako, haitakaa juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa vita, huu ni wakati wa kusonga mbele. Tumechagua fungu jema, tumemchagua Kristo Yesu ili aponye akili zetu. Nami nasema akili yake ifunguliwe, akili yake ifunguliwe, akili yake ifunguliwe, akili yake ifunguliwe. Akili yako na ifungua, fahamu wako na ufungua, utaelewa zaidi ya kuelewa. Anayenielewa seme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Weka makofi ya shangwe na vigeregere. Mimi nina furaha kwa sababu jioni ya leo shetani anakwenda kupigwa na vigoda vyake vitapigwa. Walioinuka juu yako watapigwa, waliokuonea watakanyagwa kwa jina la Yesu. Sema amina ya maana kwa Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Ziko faida 11. Ziko faida 11 za mtu wa Mungu kuombewa juu ya elimu. Nimeandika faida ya 11, soma ukurasa ule wa 9. Anasema, nimesema unapoomba ama kuombewa juu ya elimu, jambo la kwanza, Mungu anaweka roho ya akili na ujuzi juu ya yeye aliyeombewa ama aliyeomba, sawasawa na Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Faida ya pili, unapoomba ama kuombewa juu ya elimu, Mungu anaweka juu yako moyo wa maarifa, moyo wa hekima na maarifa. Hiyo tasoma Kutoka 36 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, basi Bezaleli na Oholiabu wakatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo kwa huo utumishi wa mahali patakatifu. Faida ya tatu, unapoomba ama kuombewa juu ya elimu, unatiwa nuru, unatiwa nuru ya Mungu aliye hai katika elimu yako, sawasawa na Zaburi 36 mstari wa 6. Maana kwako wewe Iko chemichemi ya mizima, na katika nuru yako tutaona nuru. Sema amen ya uhakika. Unapoomba au kuombewa juu ya elimu, unapewa akili njema. Maana yake utatenda kwa busara na hekima kama mwanamke Abigaili. Utasoma Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari wa 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Sema akili njema. Inua mikono yako, sema ee Yesu, nipe akili njema, nipe nuru yako katika akili yangu, nitie nuru Bwana, nisiwe na giza kwenye ufahamu wangu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Unapoomba ama kuombewa, faida ya 5, unapata busara na akili ili upate kufanikiwa na kufanywa kuwa mtu hodari kwa moyo mkuu. Haya maandiko utayapata Mambo ya Nyakati 22 mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema, sasa Bwana awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Bwana akupe busara. Bwana akupe busara. Bwana akupe busara. Bwana akupe busara. Bwana akupe busara na akili. Bwana akupe busara na akili. Leo naomba Bwana akupe busara na akili. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Faida ya 6 kwenye kitabu chako nimeandika, unapoomba ama kuombewa juu ya elimu utafundishwa na Mungu. Maana yake akili zako zote zitafundishwa na Mungu aliye hai. Zaburi 119 mstari wa 66. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Unifundishe akili na maarifa. Maana yake ukimwamini Mungu na ukaombewa, Bwana anaachilia akili na maarifa juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Unapoomba na kuombewa juu ya elimu, utakuwa na akili nzuri. Sio kila mmoja ana akili nzuri. Wako wengine wana akili lakini akili zao sio nzuri, na akili zako hazitakuwa na mpaka wa uelewa. Mithali 3:4-5, Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna watu wanajiona ni majinius, hawahitaji kumtegemea Mungu. Lakini ni heri yako wewe uliyekuja kwa Bwana, na leo Bwana hakupe kibali na akili nzuri. Pokea akili nzuri iwe ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Namba 8, unapoomba ama kuombewa juu ya elimu, akili zako zitaonekana kwako mbele ya akili za watu wengine, zitaonekana bora. Yaani akili yako itaonekana bora mbele ya akili za watu wengine. Maana yake you are going to be best student katikati ya student wenzako. Maana yake unakwenda kuwa mwanafunzi bora. Hatuamini hilo. Hujawahi kuwa bora, Bwana akufanye uwe bora. Narudia tena, unakwenda kuwa mwanafunzi bora. Anayetaka kuwa bora anyoshe mkono aseme, ee Yesu, nifanye kuwa bora. Hey Yesu, nifanye kuwa bora. Akili zangu, ufahamu wangu uwe bora, uwe bora. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Biblia inasema Danieli 6:3, basi Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaamua kumweka juu ya falme Zote. Sema amina kwa jina la Yesu. Uwe bora, uwe bora, uwe bora. Kinyume cha kuwa bora maana yake uwe dhaifu. Mimi nasema uwe bora. Nasema tena uwe bora. Watoto wako wawe bora. Uzao wako uwe bora. Uwe na roho bora ndani mwako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Unapoomba na kuombewa juu ya elimu, Bwana atakupa akili na ufahamu wa hali ya juu. Kitabu cha Danieli 9:22. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa. Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Kwa Danieli wakati yupo kwenye maombi, Bwana akatuma malaika. Malaika anamwambia Danieli, Ee Danieli, nimetokea sasa. Na jioni ya leo Bwana ameagiza malaika wanakwenda kutokea sasa juu yako ili wakupe akili na ufahamu. Kwa ni ushahidi ulio wazi kwamba watu wa Mungu tunaowasoma Bwana aliwatokea, na leo Bwana atutokee, atupe akili na atupe ufahamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la 10, unapoomba au kuombewa juu ya elimu, utapewa maarifa, utapewa ujuzi, utapewa hekima na ufahamu katika elimu. Hayo utayasoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 21. Lakini hapa tunawaona akina Shadraka, Meshaki na Abednego walipopambanishwa na wachawi kwenye interview. Biblia inasema hawa vijana walionekana bora mara 10 kuliko waganga na wachawi. Nami nataka uonekane bora kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko wanaotegemea ndumba. Wewe unayemtegemea Bwana uonekane bora. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Unapoomba, haya maombi yanaondoa ile hali ya kufa kufa, ile hali ya kufa kufa, ile hali ya kuzaa mapooza inaondolewa kwako. Nimeandika nikasema wanafunzi wengi hasa wanavyuo wanapoteza dira ya elimu kwa kujiingiza kwenye ulevi, uzinzi, starehe za kidunia. Matokeo yake wamepoteza lengo la elimu. Kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 18. Amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake, maana nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwa wafu. Wazazi wako wamekufundisha njia iliyo njema ya kupasa ushike moja, shika elimu, usishike starehe, usishike magirlfriend, usishike maboyfriend ukiwa shule. Narudia tena, waka ambao mnadanganyika, badala ya kushika elimu unakuta kule mnagombania mabwana shuleni. Wako wanafunzi hawajatulia, na we baada ya kwenda kusoma unakwenda kutafuta boyfriend, unakwenda kutafuta girlfriend. Matokeo yake unapoteza dira ya elimu. Hapo usitafute mchawi. Maandiko yanasema mshike sana elimu, usimwache akaenda zake. Wewe baada ya kusoma unakumbatia wanawake, unakumbatia wanaume. Kufa lazima utakufa kielimu. Naongelea kwa wacha Mungu. Adui wa pili ni wale watu wanaokuzunguka, walio karibu na wewe, wanaofahamu unaelekea wapi kielimu. Nimeandika andiko la Mwanzo 37:5-11. Unamuona Yusufu ndugu zake waliposhaelewa ndugu yao anaelekea wapi, wakamwambia wewe huwezi kututawala sisi wala kutumiliki.
Wakasema tumuue, kisha tutaona ndoto zake zitakuwaje. Wakasemezana wao kwa wao, wakasema tumuue. Marafiki zako, watu wa karibu wanaweza kuwa wabaya ama wakawa wazuri. Lazima uwe makini na watu wanaokuzunguka, wanaweza kuiua elimu yako. Kilichokuwa kinauawa kwa Yusufu ni dira na maono ya ndoto zake za mbeleni anazoziendea. Kila mwanafunzi aliyeko shuleni ana malengo. Ukimuuliza hata aliyeko mdogo ana malengo. Malengo yako yasizimwe na watu wabaya. Lazima uhakikishe unasimama imara, jilinde na maadui, jilinde na watu wabaya wasikuharibie elimu yako. Tatu, adui watatu wa elimu yako ni uvivu na uzembe. Kuna watu tabia za uvivu na uzembe hufanya ndoto za wengi katika elimu kufa ama katika maisha kufa. Kisoma kitabu cha Mithali sura ya 24, laiti kila mmoja angekuwa na kitabu ilikuwa ni rahisi. Mithali 24 mstari wa 30 hadi 34, nalipita karibu na shamba la mvivu, shamba la mizabibu la mtu asiye na akili, kumbe lote limemea miiba, uso wake umefunika kwa viwavi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata fundisho, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono apate usingizi. Hivyo umaskini wake huja kama mnyang'anyi na uhitaji wake kama mtu mwenye silaha. Tumesoma na wanafunzi ambao hawaingii darasani. Mwalimu mpaka apige bakora ndipo mwanafunzi anakwenda darasani. Kuna watu ambao wao ni wavivu wa kuandika notes, wavivu wa kujisomea. Mwanafunzi, mtu wa Mungu naye mcha Mungu, usiwe mvivu. Tia bidii kwenye masomo yako, tia bidii, usipende usingizi, usipende usingizi, usije ukaishia kuferiferi ovyo ovyo. Mithali 19:15, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Mtu mvivu siku zote atakuwa na njaa na visingizio chungu nzima. Basi pasipo bidii katika masomo yako ukachagua usingizi, hakika maono yako na ndoto zako za kielimu zitakufa, zitakufa, zitakufa. Adui wa nne, woga. Adui wa tano, kutokutunza muda. Adui wa sita, kutokuwa na bidii. Adui wa saba, jiepushe na watu wenye wivu. Adui wa nane, kutokusikiliza walimu au wakufunzi wako. Anasema Mithali 5:13, wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Kuna watu ni wajeuri, hawasikilizi walimu wao, hawasikilizi wakufunzi wao, matokeo yao wanakwama. Kitabu hiki ni kizuri, kitakusaidia wewe mwanafunzi. Tunamuona Musa alifundishwa na mzee Yethro habari za uongozi. Yeye alipotoka Misri alikuwa ajui Mungu aina yoyote, akakimbilia Midiani. Nimeeleza Midiani ni mtoto wa Ibrahimu. Akafika kwa kuhani Yethro. Yethro akamfundisha habari za kumcha Mungu na habari za kumtumikia Mungu. Ndipo Musa akaitwa. Alikaa kwa Yethro miaka 40 anafundishwa. Baada ya kuitwa, tunaona wakati anafanya maamuzi, Yethro alikuja kumfundisha jinsi ya kugawa madaraka, kuweka demokrasia katika utawala wake, na akamfuatisha Yethro, na mpaka leo dunia nzima inafata hekima ya Yethro jinsi ya kugawana madaraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaongea kwa haraka haraka kwa sababu muda wangu hautoshi. Adui wa 10, kutoshirikiana na wenzako katika masomo. Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake awezaje kuona moto? Hata ikiwa aliye peke yake, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Sema amina kwa jina la Yesu. La mwisho, jihadhari na kutukuka. Mioyo iliyotukuka, moyo uliotukuka. Wako wanafunzi ambao umekwenda mashuleni, unakwenda na Mungu, ukifika huko unamwacha Mungu pembeni, unaanza kushughulika na mengine. Aliyemcha Mungu, nenda na Mungu. Ukiwa primary, nenda na Mungu.
Ukiwa sekondari, nenda na Mungu. Ukiwa vyuo vikuu, nenda na Mungu. Usimwache Mungu hata siku moja. Mungu ndiye msaada kwetu, Mungu ndiye mlinzi kwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa leo ninapokwenda kuomba, pamoja na haya niliyoeleza kwa haraka haraka yatakusaidia, lakini ningeomba kila mmoja ujitahidi. Mwanafunzi, pata kijitabu hicho kisome. Miongoni mwa vitabu unavyosoma utapata maarifa, utapata hekima, utapata akili. Kama watu walivyoomba wakamwambia Bwana, njoo tusaidie. Mahali hapa tukaapo, mahali hapa tukaapo panazaa kufa kufa, panazaa mapoza. Jioni ya leo ninakwenda kuomba wale ambao elimu zao zinakufa, Bwana atakwenda kuondoa kufa kufa, kuondoa kuzaa mapoza, na mkono wa Mungu leo utakuwa juu yako. Narudia tena, leo ninakwenda kuondoa roho ya kufa kufa, roho ya kuzaa mapoza, isiwe juu ya elimu yako, isiwe juu ya uzao wako, isiwe kwenye familia yako. Kila kilichokufa leo kinakwenda kuuishwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wako watu umeandikiwa feria, wako watu umetamkiwa kuferi, wako watu akili zenu zinatumiwa na watu wengine, wamemeza akili yako wakaichukua. Leo Bwana anakwenda kukurejeshea hiyo akili yako, nawe unakwenda kufanikiwa. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema: Ee Yesu, naja kwako sasa. Bwana nakusihi, fungua elimu yangu, fungua elimu yangu. Ee Bwana, maadui zangu warudishe nyuma, wafedheshe. Ninakusihi sasa, nipe roho ya akili, nipe roho ya ufahamu. Ee Bwana, ninakusihi sasa, uweza wako, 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 uweza wako uwe juu yangu sasa. Nami nakataa roho za kufa kufa, roho za kufa kufa, roho za kufa kufa, roho za kufa kufa katika elimu. Toka, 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 toka. Roho ya kufa kufa na ikataa, nakataa. Inua mikono yako, inua sadaka zako juu sasa. Operation inatembea, operation inatembea, operation inatembea. Inua mikono yako, inua mikono yako. Uliyekamata elimu kimizimu, mizimu, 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 nakamata mizimu, mizimu, nakamata mizimu, mizimu, nakamata mizimu, mizimu, nakamata mizimu, mizimu. Riakarama shakarabarabasaka yakataka shikoroboriasika. Inua mikono yako, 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 inua mikono yako. Wale waliokamatwa, walikamata elimu yako, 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 elimu yako, elimu yako inaachiwa sasa. Inua mikono, napiga sasa. Indarabakairabo, indarabakairabo, Indarabakayaba, inua mikono yako, inua mikono yako. Wako watu walikamatwa na mabibi zao na mababu zao, inua mikono yako. Wako waliokamatwa na mizimu, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi iliyosimama kwenye elimu, iliyosimama kwenye elimu, iliyosimama kwenye elimu, iliyosimama kwenye elimu. Piga kelele sasa, ninaita, inua mikono, shoto kulia kwa moto. Yuko binti kule nyuma, walizika elimu yako ulipozaliwa, walikamata tumbo la mama yako, wakasema hautasoma, wakasema hautafanikiwa. Haya, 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 pale achilia kwa jina la Yesu. Piga kelele sasa, pale kwenye kona, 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 pale kwenye kona. Waliweka vigoda vyao, waliweka vigoda vyao, waliweka vigoda vyao, waliweka vigoda vyao. Ninaita sasa hicho kigoda kilichokamata elimu pale nyuma, napiga mababu, napiga mabibi waliokamata elimu. Elimu inaachiwa, elimu inaachiwa. Yuko binti mwingine pale, walizika shangazi zako, walisema hautasoma, walisema hautasoma, walisema hautasoma. Sasa nalipua, sasa nalipua viti vya enzi vilivyokamata elimu, viti vya ukoo, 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 kiti cha ukoo kilichokamata elimu yako, kilichokamata elimu yako. Piga kelele sasa. Walimezwa akili yako, waliweka majoka, waliweka uchawi, waliweka uganga. Inua mikono, bado, bado, bado ninaona uchawi mwingi umesimama, uchawi juu ya elimu yako, uchawi juu ya elimu yako. Waliweka viti vya enzi vinavyomiliki elimu, elimu yake inamilikiwa na mabibi na mababu. Haya, inua mikono, pale kuna majoka, joka linalokamata elimu kwa jina la Yesu. Itika sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono. Yuko binti akili yake inatawaliwa, walikunyoa nywele, walinyoa nywele zako wakawapa waganga, walinyoa nywele zako wakakamata akili yako. Yandarabakairabo, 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 yandarabakairabo. Inua mikono, naona nywele zilizokamatwa pale kwenye mlango. Yuko mtu akili zako zimewekwa kwenye kiroba, zimewekwa kwenye chungu, chungu cha bibi yako, chungu cha bibi yako. Walichukua kucha, wakachukua nywele, wakachukua nywele tena kwenye utosi. Piga kelele, rakataka serabo. Inua mikono, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Waliokamata elimu yako wanapigwa sasa, waliokamata elimu yako wanapigwa sasa, waliokamata akili yako wanapigwa sasa, waliokamata elimu yako wanapigwa sasa, waliokamata elimu yako. Temrabaira riandarabaserabo, akili yako inaachiliwa sasa, waliokamata elimu yako wanapigwa sasa. Inua mikono, wanapigwa sasa, piga sasa, inua mikono. Naita mizimu, bado kuna mizimu ya mababu zako, mizimu ya mabibi zako, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo imeshikilia elimu yako, elimu yako, elimu yako inatoka, elimu yako inatoka, elimu yako inatoka. Inua mikono kwa imani, elimu yako inatoka, shoto kulia kwa moto, elimu yako, elimu yako, elimu yako inatoka. Inua mikono, inua mikono, elimu yako wamekuloga inatoka. Inua mikono, elimu yako, napiga mizimu kwa damu ya mwana kondoo. Riaka sairabo, riaka sairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, riaka, riakasa. Inua mikono, wamekufanya elimu yako imekamatwa kwa sababu ya mikoba. Akili yako iwe nuru. Ninaona akili iliyotiwa giza, naona akili iliyotiwa giza, naona akili iliyotiwa giza. Naondoa giza. Inua mikono yako juu, weka mikono kichwani yako, weka mikono kichwani pako. Naondoa giza kwenye akili yako, kwenye akili yako, kwenye akili yako. Walikuwekea giza, walisema asione. Unaingia darasani, unalala, unalala. Shika kichwa chako, giza linaondoka, giza linaondoka. Walikutwisha feria, feria inaondoka kwenye kichwa chako. Nimeweka mikono, nimeamuru malaika waguse kila mtu. Malaika wa Bwana wanashuka sasa, wana intervene, wamekuja sasa, wamekuja sasa, wamekuja kwako, wako kwako, wako kwako, wako kwako, wako kwako, wako kwako, wako kwako, Unaachiliwa sasa, wako kwako, unaachiliwa sasa, wako kwako, unaachiliwa sasa, wako kwako, unaachiliwa sasa. Kila mtu sasa, inua mikono yako, anza kutupa, tupa feria, tupa feria kwa nguvu, tupa kama mtu anatupa mpira, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa kwa damu ya Yesu. Ondarabaraba, yandaraba kairaba, shandaraba kairaba, yandaraba kairaba, tupa sasa kwa moto, tupa sasa kwa moto.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo Mtoni Mtongani karibu na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada za maombi na maombezi. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi na saa 5 hadi saa 9 kamili za mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kwa jina la Yesu Kristo wataponywa. Kumbuka, kanisa la EAGT City Center lipo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Nyote mwakaribishwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika. Yale maji mazuri yanayopendwa sana na kujizolea sifa nyingi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na ubora na ladha yake nzuri isiyo na kifani. Maji ya Udzungwa, tone la Afrika. Sasa tunakuja kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya maeneo ya kanda ya kati ambayo tulikuwa hatujayafikia. Magari ya Udzungwa yatapita katika maeneo hayo tayari kwa kusambaza maji mazuri ya Udzungwa kwa bei nafuu sana. Ndugu mkazi na mfanyabiashara wa Igunga, Nzega, Tabora, Shinyanga, Kahama, Misungwi, Mwanza na maeneo yote ya jirani, tafadhali kaa tayari.
Udzungwa Drinking Water ni maji bora na yanayopendwa sana kutoka safu za milima ya Udzungwa. Yanapatikana kwa ujazo wa mililita 500, mililita 1000 na mililita 1500. Yamekidhi vigezo vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Ni zawadi toka kwa Mungu. Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.
Sharaim Tours inakutangazia ziara ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki. Ni kwa siku 15, Novemba 12 hadi 25 mwaka 2018 kwa dola 2950 tu. Ziara hii ya kibiblia itaongozwa na Mchungaji Florian Josephat Katunzi pamoja na Mwalimu Aurelian Ngonyani kwa dola 2950 tu. Gharama hizo zitahusisha visa ya Uturuki, Misri na Israel, malazi kwenye hoteli ya kuanzia nyota 3 hadi 5, chakula, tiketi ya ndege, usafiri wa ndani na malipo ya maeneo ya kibiblia. Unaweza ukalipa kidogo kidogo kupitia benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Sharaim Tours, namba 00250325990400. Usikose ziara hii ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki kwa dola 2950 tu, mwezi wa 11 kwa siku 15.